Hello, habari, naitwa Kipera. Ni matumaini yangu unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Na leo hii basi tutakwenda kuangazia wastani wa ukubwa wa nyumba za makazi kwa meta za mraba au wazungu wanasema square meter katika mataifa makubwa duniani na yenye nguvu zaidi za kiuchumi kama vile Marekani, China, Urusi na yale mataifa ya Ulaya. 74% ya Marekani wanaishi katika nyumba au makazi binafsi. 20% hawa wanaishi kwenye apartments, yani hawa ni wapangaji, na asilimia kubwa ya watu hawa waishio katika apartments ambao wanabeba zaidi ya 51% ya hiyo 20% ya wanaoishi kwenye apartments hupatikana katika mji wa New York. Kwa wastani ukubwa wa nyumba Marekani ni meta za mraba 201 kutoka square mita 154 mnamo mwaka 1974, hii ikionyesha ukubwa wa makazi yamekuwa yakiongezeka ukubwa kutoka square mita 154 hadi kufikia square mita 201. Kwa hiyo ukifuatilia haya maongezi utapata picha kwamba kumekuwa kumeongezeka nafasi ya ukubwa wa hizi nyumba umekuwa ukiongezeka kadiri tunavyoenda mbele. Nyumba za Marekani ya kaskazini au North America hujengwa kwa mbao. Wanatumia mbao kujenga nyumba kama vile huwa tunaona kwenye movie, nyumba imejengwa kwa mbao lakini imefanyiwa finishing vizuri, na kuna sababu za msingi za nyumba kujengwa kwa mbao. Tukitoka Marekani tuangazie nchini Australia ambako wao kwa wastani ukubwa wa nyumba ni square mita 232. Kwa upande wa Ulaya nako, kwa takwimu za mwaka 2014, 39% ya raia wa mataifa ya Ulaya walikuwa wakiishi katika apartments na 59.6% wakiishi katika nyumba zao. Kama sisi huku unajenga nyumba yako mwenyewe. Kwa 59.6% walikuwa wanaishi kwenye nyumba zao wenyewe, na hii 39% wao walipanga. Nafasi kubwa ya chumba ilipatikana kwa raia waliokuwa wakiishi kwenye apartments katika mataifa ya Spain au Hispania, Flopia na Estonia. Nafasi kubwa zaidi ya nyumba au vyumba zilipatikana nchini Ireland, Uingereza na Norway. Nafasi kubwa ya chumba maana yake ni ukubwa wa chumba. Inatofautiana kutoka taifa moja hadi jingine. Kuna baadhi ya mataifa vyumba vyake ni vidogo na mataifa mengine vyumba vyake ni vikubwa. Nyumba katika mataifa ya Ulaya hujengwa kwa kutumia masonry. Ukiachana na zile za North America au Marekani ya kaskazini ambazo zinajengwa kwa mbao au miti, utaita vyovyote vile, lakini ni kwa kutumia mbao. Basi wastani wa nafasi inayobebwa na mtu mmoja katika nyumba kwa square meter ni kama ifuatavyo. Ukiangalia katika mataifa mbalimbali kama unavyojionea hapa, Italia ni 31%, yani mtu mmoja ana occupy au anachukua nafasi ya square meter 31. Nchini Uingereza square meter 33, nchini Uhispania square meter 35, nchini Sweden square meter 40, nchini Ufaransa square meter 43, nchini Ugiriki ni square meter 45, nchini Ujerumani square meter 55 na nchini Denmark ni square meter 65. Na kama umegundua wakati nataja, nimeanza namba ndogo kuelekea namba kubwa. Na sasa twende nchini Urusi au Russia, ambako tunaona kwamba mwaka 2010 68% ya raia wake waliishi katika nyumba za kupanga au apartments na 26% tu katika nyumba binafsi. Katika miaka mitano iliyopita, taifa la Urusi lilijiwekea mkakati kabambe wa ujenzi wa nyumba za makazi kwa ajili ya wananchi wake, ambapo ujenzi huo umefanikiwa kwa ufanisi Na kwa asilimia kubwa sana kwa rate ya square mita milioni 8 kwa mwaka. Ukiachana na makazi ya kudumu, inakadiriwa kuwa asilimia 60 ya Warusi wana nyumba za muda za mbao au temporary houses pembeni ya nchi au mashambani ambako huzitumia wakati wa mapumziko kipindi cha summer. Ukiachana na sisi huku Tanzania au Afrika Mashariki na maeneo mengine ya Afrika, kwa wakulima hapa tofauti ikiwa tu mtindo wa maisha. Wao kule wanaishi mjini, wakati wa majira yakibadilika kwa mwaka wanaenda pembeni ya mji kwa ajili ya kutafuta utulivu, kwa sababu huko vijijini hakuna watu wengi, hakuna magari mengi, kuna utulivu. Na sisi huku tuna nyumba za tunaishi kijijini, lakini bado kule kijijini kuna maeneo mengine kijijini zaidi ambako kwa sisi wa Afrika tunaita mashambani. Tunakuwa na vibanda pia kule. Kwa hiyo ukiwa shamba unakuwa na kibanda pia. Siku ukishindwa kurudi nyumbani kwako, basi una sehemu pia ya kulala. Au ukitaka kuweka kambi shamba, ukiwa busy kuhakikisha unamaliza ile shughuli uliojiwekea kumaliza, basi unaweka kambi mpaka umalize ile shughuli ndio urudi tena kijijini kwako. Kwa hiyo ni tofauti tu ya mtindo wa maisha. Na sasa tufunge mkanda na tusafiri mpaka katika taifa linalokuja kwa kasi sana kiuchumi kwa sasa, ikiwa ni taifa la pili kwa nguvu kiuchumi baada ya Marekani. Hapa nazungumzia China ambayo kwa kipindi cha miaka 10 tu hadi sasa imeweza kuzipita nchi zote duniani kwa kujenga majengo ya makazi au residential houses, eneo lenye ukubwa wa meta za mraba bilioni 1 kila mwaka. Hii ni kasi kubwa sana ya ujenzi. Mnamo mwaka 1987, wastani wa nafasi ya kuishi, yani living space per inhabitant, nafasi ya kuishi kwa mtu mmoja au kwa raia mmoja katika taifa la China kwa wastani ilikuwa ni meta za mraba 3.6 pekee. Hiki kilikuwa ni kijinafasi kidogo sana. Kwa hiyo ili kuondoa tatizo hilo, serikali iliweka mkakati wa kujenga nyumba za kisasa kuwa kipaumbele mwishoni mwa miaka ya 70 na kupelekea hadi kufikia mwaka 2012 nafasi ya kuishi kwa raia mmoja kuongezeka zaidi kutoka square mita 3.6 mpaka square mita 35. Na nafasi hii inatarajia kuongezeka mpaka kufikia square mita 50 kabla ya mwisho wa mwaka 2020. Tangu mwaka 1990, miji mingi ya China imekuwa ikishuhudia kuongezeka kwa ujenzi wa apartments maradufu. Kwa takwimu za hadi kufikia mwaka 2010, kulikuwa na wastani wa apartments milioni 65 zenye uwezo wa kubeba watu milioni 250 zikiwa wazi, yani empty, hazina wapangaji kutokana na gharama za kodi ya apartments hizo kuwa juu sana katika miji mingi ukilinganisha na kipato halisi cha wakazi wake. Tumalizie na nchi ya Japan ambako asilimia 60 ya raia wake wanaishi katika nyumba binafsi, ambapo pia vijana wengi wa kike kwa wa kiume hupenda kuishi na wazazi wao hata katika umri mkubwa wa zaidi ya miaka 20 na 34. Wakati vijana wetu huku Tanzania na Afrika kwa ujumla, mtu akianza kupata vijihela kidogo anakimbilia kupanga awe na geto lake, anunue music system yake aka sabufa, aanze kupigia kelele majirani na ili awe huru zaidi. Hapa kwenye uhuru zaidi nadhani mnanielewa nazungumzia nini. Ukiangalia katika grafu hiyo utaona kwamba kwa wastani kwa vipimo vya meta za mraba au square meter, nafasi kubwa inapatikana nchini Australia Na ndogo kabisa nchini Urusi. Nafasi kwa maana ya ukubwa wa nyumba au living space. Australia ndo wanaongoza katika dunia na Urusi wanashika nafasi ya chini. Hata hivyo, nadhani hii utafiti huu umefanyika katika mataifa hayo makubwa. Ningetamani sana kupata takwimu za utafiti unaofanyika katika mataifa machanga kama ya kwetu Afrika na yale ya kusini mwa Asia. Asante sana kwa kuambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa makala hii, na kuomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ulike na ucomment. Tukutane siku nyingine katika makala nyingine. Asante sana.